Bismillahi rahmani rahim. Ni Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji, ni msemaji maalum wa Samahat Mufti al-Jumhuriya. Naam, na kwa leo tunapozungumza ni tarehe 14 mwezi huu wa 4 mwaka 2024, na hapa napozungumza panafahamika kama Ikengwa. Hapa ni kwenye kata ya Kinyasi, wilaya ya Kondoa, na ni kwenye halmashauri ya Kondoa vijijini. Hapa nimekuja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Ibn Mbwana kupitia taasisi ya Taawanu kuwatembelea wandugu hawa. Kama mnavyojua, Waislamu wote kote nchini ni watoto wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Anawajibika kujua hali zao, maendeleo yao, mafanikio yao na vikwazo wanavyokumbana navyo katika maisha yao ya kidini, maisha yao ya kijamii, lakini hata maisha yao ya kiuchumi na kadhalika, kwa sababu baba huangalia watoto namna hiyo. Kama unavyoona ni ghafla, lakini nashukuru nimekutana na wazee wa hapa, nimekutana na mwenyekiti hapa wa mtaa au kijiji hiki. Niko hapa na katibu wa msikiti wa Ikengwa, lakini nao wazee ambao niko nao hapa na nina watoto wengi, na kule kuna akina mama wako hapa. Akina mama hawa wote wamekuja tu ghafla, lakini naelezwa kuna madrasa hapo ya akina mama huwa wanachukua elimu hapa ya dini ya Kiislamu. Mheshimiwa Mufti anawajibika kufahamu hali za watu, lakini panapotokea changamoto analazimika kukaa karibu zaidi ili kujua la kufanya. Yuko hapa mzee atajitambulisha jina lake kisha atatueleza mawili matatu. Anaonekana ni mmoja katika wazee wanaotegemewa hapa kijijini.
Mimi ni mzee Hasani Omari Kidumu. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuwa umetuma watu kuja kutuangalia hapa, ni vizuri sana, lakini matatizo bado tunayo. Lazima niwashukuru wale walioleta, nawashukuru sana, na wale watu kweli walipata, na mpaka sasa hivi walitumia mwezi wa Ramadhani walijiona raha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru waliotutembelea wakafika hapa kwa lengo la kuona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna taabu fulani iliyojitokeza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pamoja na hayo, sauti iliyosikika kwa wazee mbalimbali akiwepo mzee Hasani, sauti ile kuna waliofika wakaja wakawafariji kulingana na kile ambacho uhitaji ulikuwa unahitajika, lakini pia bado tuna uhitaji mwingine wa kuonesha kama vile msikiti upo hapa ambao haujakamilika, ni moja ya adha, lakini pia madarasa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa kama changamoto. Naamini Mheshimiwa Mufti ni kwamba sauti za Ikengwa kama ulivyoziona ni hakika yapo ambayo ni ya ukweli, kama vile watoto wa yatima, kuna wazee ambao hawajiwezi. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa wafarijiwe na kweli wamefarijiwa. Sasa tunachoomba kulingana na hao watu waliopo hapa hawalingani kulingana na nini? Na riziki. Kwa mfano maji visima vipo, lakini maji matumizi yake kwa binadamu yanakuwa hayafai, bali yana chumvi sana, yaani hayatumiki kwa ujumla, yanatumika tu labda kwa mifugo basi, lakini ni kwamba adha bado ipo pale pale. Maji tunahitaji yapatikane kutoka maeneo karibu na Kinyasi, ambapo kuna eneo ambalo lilipimwa, inawezekana yakachimbwa yakawa safi yakatumika, lakini pia maeneo ya mbugani kuna eneo ambalo special hata mifugo huwa wanakuwepo huko kwenye eneo hilo, basi kisima kichimbwe ili tuangalie nayo yatakuwa na kiwango gani. Ni hayo tu. Kuna msikiti ambao ni msikiti mkuu wa Ijumaa upo umefadhiliwa, umefikia kiwango cha kupiga bati, wapo kwenye sakafu sasa.
Ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kulingana na hali iliyojitokeza baada ya kupaza sauti unajengwa, lakini upo hapa kitongojini hapa ambao unalingana na ule ambao unaogharamiwa kule. Kwa hiyo sisi tumefikia kwenye lenta, kwa hiyo tunahitaji nguvu.
Mimi naitwa Sadiki Hassani Lungulu.
Mimi naitwa Hamisi Hussein Kibao. Tunamshukuru Shehe Mkuu kwa jicho la huruma mpaka akatuma ujumbe ili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yeye amwendeleze katika maisha mazuri. Changamoto zilizokuwa zikitajwa na zikaanza kuonekana ni kweli na ni sahihi, na tunaomba wale waliotuelewa, waliotuletea zile zawadi tunashukuru, na wengine wale wengine waendelee kutuelewa na waendelee kutuletea hizo sadaka zao.
Walioko ndani ya Tanzania na nchi ya Tanzania tunawaomba ili waweze kutukidhi haja zetu. Hiyo ni kubwa sana, alafu ndege wanaathiri kweli kweli.
Kuna mapungufu makubwa kabisa kulikoni hata ya mwaka jana. Mwaka huu ni zaidi, kwa sababu
Ni zaidi iliyonyesha hata hii mimea tunayolima ufuta na nini mabaki ni mapepe tu,
wadudu wameathiri mazao haya ya mahindi na alizeti, ufuta, yeah.
sana ufuta,
Kwa hiyo mvua tunashukuru kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, imelawanisha ardhi, lakini mazao hayapo yeah. Na vile vile kama shehe mkuu, sisi kama watoto wake, yeah, tunashukuru kwa kiasi kikubwa alipoliona hilo. Changamoto ya maji
ni kubwa sana,
ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Mimi nimezaliwa Kinyasi, nimekulia Kinyasi, nimehamia hapa Ikengwa. Shida ya maji ni tangu enzi ya mwaka 74 mpaka sasa bado inaendelea. Visima vilivyochimbwa vina chumvi sana sana, haikubaliki kuingia mdomoni mwa binadamu, ila kwa mifugo mingine, hata mifugo ni baadhi. Tunaomba hilo, tuchukua maji ya Kinyasi au nje ya Kinyasi, uwezo tunaomba hilo.
Tunaomba utafiti ufanyike kati ya mbuga tulionayo, huenda ikawa ina maji ya ubaridi.
Mimi naitwa Ismaili Mohamed Plani, ni katibu wa msikiti wa Ijumaa Ikengwa ambao msikiti unaitwa Almadina. Tuna changamoto kubwa sana. Msikiti ambao tunajenga umefika kwenye lenta, lakini sasa hivi nguvu zimeisha na kufikia ukomo. Tunachoomba, tunaomba msaada huo upatikane kwa wahisani. Vile vile madaris, hapa niliposimama nyuma yangu kuna madaris ambayo inaonekana wanakaa chini kabisa. Kwa vile hii dini tumeambiwa tuipiganie kabisa dini ya Allah. Kwa hiyo Mufti, tunaomba hili inshallah kwa uwezo wa Allah lifanyiwa kazi na wanafunzi wao katika hali za kawaida ili waendeleze dini ya Mwenyezi Mungu.
Nashukuru kwamba nimefika Ikengwa. Nimefika hapa kwa hisani kubwa ya Hajjat Bi Zahra Datani kutoka kule katika jiji la London, lakini pia kutoka Katoro kule mkoani Kagera. Bi Hajjat Zahra Datani amesimamia swala hili la kufika kwangu hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Bi Zahra Datani ni mteule wa Mufti kama mratibu wa mfuko wa maendeleo wa Mufti kimataifa. Lakini pia Alhaj Hashim Kamugunda, mwenyekiti wa Taawanu Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kuhimiza, kwa namna alivyohimiza Hajjat Zahra mimi kufika hapa. Naamini sasa nyinyi akina mama, Hajjat Zahra naamini pamoja na Alhaji Haji Hashim Kamugunda atafika hapa. Salamu za shekhe wa wilaya ya Kondoa ambaye ilikuwa tuja naye lakini walikuwa na kikao nyeti, pia ndio nimezungumza naye hapa, anawasalimia sana. Lakini zaidi ya hapo, shekhe wa mkoa wa Dodoma Alhaji Sheikh Mustafa Rajab Shaaban pia anawasalimia sana na anasema iko siku atakuja Ikengwa.
Wote nilioshirikiana nao, mzee Hassan ambaye alipaza sauti huko nyuma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini niko naye hapa katibu wa msikiti, wote mimi nawashukuru. Sheikh wa kata namshukuru pia katibu wa BAKWATA wa wilaya na hata mwenyekiti na katibu wa vijana kwa kunisaidia kwenye maelekezo, lakini dereva mahiri alionileta mpaka hapa Alhaji maarufu Masai, pia namshukuru sana na watoto wote niliowakuta. Na kinachofuata sasa ni zawadi ambayo tumeona tuitoe ghafla kwa watoto.
Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, tunapendana. Kusali na kusoma tunapendana, tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, tunapendana. Kusali na kusoma tunapendana, tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, tunapendana.
Hii ni madrasa ya pili pale tulikotoka, hii ni ya pili. Kwa kweli changamoto kama mnavyoiona, hii madrasa haijakamilika kabisa, madirisha, milango, sakafu hamna, hata kofia tu kule juu bado. Kwa hiyo tunaomba msaada, yani tunaomba kwa hali na mali kabisa, ili tuiboreshe dini ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo inshallah.
Barakatuh. Naam, kwa jina naitwa Muhammad bin Adinani, mimi ndo mwalimu wa hii madrasa ambayo tunaita Tarbiyatul Islamii kutoka Ikengwa, pia na tumeisajili alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Kwa hiyo tunawaombeni kama jinsi mnaonekana mandhari, kwa uwezo wenu, kila atakachojaliwa basi tuweze kuisaidia, sababu hii madrasa chumba ni kimoja na hapo hapo tunachanganyika wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunatofautisha vipindi, lakini kufuatana, kwa hiyo ili kueneza dini. Sasa tunaomba msaada wenu ili kutupatia walau hata vyumba ili kuweza kuongezea, ili tutofautishe wanawake tofauti na wanaume tofauti, na ili tuweze kuitoa taaluma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu. Kwa wanafunzi nao takribani 150, na pia na kama tulivyosema,
Yaani unafundisha nini na nini?
Yani kwa upande wa madrasa tunavyofundisha, tunafundisha fani mbalimbali kuanzia Qur'ani na hadithi, sarfa, mantiki, arudhi, balagha, zote zinapatikana hapa. Sasa kwa hiyo tunaombeni msaada ili kuwezekana kuzikuza elimu hizi insha Allah.
Sisi Waislamu tunapendana, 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 tunapendana. Sisi Waislamu tunapendana, tunapendana.